Raila Odinga na chama cha Orange Democratic Movement ODM kinaomboleza kufuatia kifo cha Philip Makabongo, mwenyekiti wa kamati ya kuratibu ya ODM kaunti ya Migori. Chama hicho katika taarifa yake rasmi kimeeleza masikitiko yake makubwa kutokana na kuondokewa na mwanachama wake mkuu na kutambua mchango mkubwa wa Makabongo. Nikirejelea chapisho mtandaoni la People's Daily, ODM Migori Chairman Makabongo is dead. Ingawa chanzo cha kifo cha bwana Makabongo haikufichuliwa na chama, ODM ilituma risala za rambirambi kwa familia na marafiki zake. Katika tangazo lao rasmi, chama hicho kilimtaja Makabongo kuwa nguzo sio tu katika kaunti ya Migori bali pia katika kiwango cha kitaifa, kikionyesha athari kubwa alizopata katika ufanisi wa chama. Nikinukuu, "Ni kwa masikitiko makubwa tumesikia kifo cha bwana Philip Makabongo, mwenyekiti wa kamati ya uratibu wa ODM kaunti ya Migori na katibu wa CCCC. Philip amekuwa nguzo kubwa ya chama chetu, si Migori pekee bali kitaifa. Nafsi yake RIP." ODM ilitangaza. Pengo lililoachwa na kuondoka kwa Makabongo bila shaka ni kubwa, ikizingatiwa nafasi yake kubwa ndani ya chama, kujitolea na uongozi wake haswa katika kaunti ya Migori ulikuwa muhimu kwa shughuli na mafanikio ya chama. Chama na wanachama wake sasa wanaomboleza kumpoteza mtu anayeheshimika ambaye alichukua jukumu muhimu katika kuunda njia ya ODM. Wanachama na wafuasi wa ODM wanapokabiliana na msiba huu mzito, wanasimama kwa umoja katika kukumbuka urithi wa Philip Makabongo na alama isiyofutika aliyoacha kwenye chama. Mawazo na maombi ya jamii ya ODM yako pamoja na familia yake wakati huu mgumu. Kuaga kwa Philip Makabongo kunaashiria wakati wa huzuni kwa Orange Democratic Movement, na chama bila shaka kitatathmini na kuheshimu kumbukumbu yake wanapoendelea na safari yao ya kisiasa.